Tukibakilia marezo sosio, tukibakilia magari, tutatafutana mwa Tanganyika hapo. Mimi nilishaviona. Tunawakilia magari, tunaenda Ruvungi, tunatoka Ruvungi.
Mulisikia alikamata wapi tena? Mwa haut plateau tuseme kwanza ya Uvira na huku kwetu Fizi. Wapi? Mais depuis des années alijipréparer en munitions, en armes, en effectif, en politique, parce que iko nguvu na kisiasa. Mpaka hivi na Fizi mumilima yote iko shwari.
Muungano wa mashirika za kiraia mjini Uvira pamoja na Mouvement Citoyen wafanya mazungumzo hadharani ama meeting populaire hisi huko maeneo ya Kimanga katika jiji la Uvira kwenye komine ya Kalundu. Lengo la mazungumzo hayo ni kujadiliana na raia wa Uvira kuhusu kuteuliwa kwa Uvira kuwa etat de siege, hapo tukitaja kuwa kushiriki viongozi mbalimbali mkiwemo viongozi wa wazalendo, polisi na raia kutoka tabaka mbalimbali katika jiji na tarafa la Uvira. Kiongozi wa mashirika za kiraia mjini Uvira Bana Mwanyebo, ambaye alipata nafasi ya kuzungumza na raia kuhusu mesaji za hen, pia kuhusu ujumbe ambao unaotolewa na M23 kuweka woga wakaaji wa Uvira na kuomba wakaaji wa Uvira kushirikiana kwa pamoja ili kuweza kukabiliana na janga hilo na kuhakikisha kuwa wamekwenda kutokomeza muasi wa M23.
Batu sana Bukavu, Rutshuru, Masisi. Me ushaona wanapublier photo benye biko na bandugu Bukavu, baulize batoto ya Bukavu sasa banaishi yaye maisha moya magumu sana, me hakuna siku utaona wanapublier photo voilà M23 ilifunga watu Kadutu, ilifunga watu Nyawera. Hautaonaka ile photo. Juu ya nini? Muma stratégie za kugagner maâmes zetu, ifo batuoneshe vya mzuri vyabo, bavitike vya mubaya vyabo. En même temps batuoneshe vibaya ya gouvernement, bavitike vizuri ya gouvernement. Mais mu cadre ya kizalendo inabidi tuoneshe vizuri ya gouvernement, tuvichike vibaya ya gouvernement. Mu cadre ya communication inabidi ma radio zetu, mu ma réseaux sociaux tuanze décourager ma message zote sio zote za M23. Hatutakuwa wazalendo wa kujivichika. Hii période tukoemo, simulisikia meeting ya bwana Baleke Ruguduka pa Kamanyola, si alituintimider? Me nawahakikishia wa ndugu zangu, tukibaki wazalendo kumatendo, M23 haitafika hapa. Tukibaki wazalendo kumatendo, M23 haitafika hapa. Kwa kumaliza, nataka sema nini? Kama hauna nguvu ya kubeba bunduki, mejikaze grâce ya pesa yako usaidie wazalendo. Ujikaze grâce ya méga yako unauzaka, utume hata message moya ya kupromouvoir amani, cohésion sociale mu Uvira. Ile njo uzalendo. Ujikaze grâce ya ile telefone yako, usisambaze mambo ambayo italeta chuki mu Uvira, italeta chuki mu zone ya Fizi. Ile njo uzalendo. Ujikaze grâce ya 1000 francs yako, ya 200 francs yako, usaidie kila mzalendo motaona iko mubesoin ya pesa. Wandugu zangu, ni kitu ambacho tunaweza comprendre leo na tushindwe kukielewa kesho.
Kwa upande wake Bwana Amuri Migombano, akiwa ni msemaji wa wazalendo katika jimbo la Sud Kivu, alipata nafasi ya kuzungumza mengi kuhusu wazalendo na nini hasa wanavyojipanga.
Nawaza walisema nikuje niseme eti niseme juu ya nini wazalendo hawapigani et tout consort. Je ne pense pas que mu invitation yenye nilipata ndaongea ke wazalendo hawapigani, hapana. Mais plutôt tulipata invitation ya kusema kama tukuje tu renforcer confiance ya population ama ya peuple yenye iko hapa par rapport na kazi ambayo inaendelea kufanyiwa kila siku par les wazalendo, inafanyiwa kila siku par certains ya maelema FARDC, kila siku par nos frères ba police na ma service za renseignement zenye ziko zinafanya kazi. Ku renforcer confiance ni kusema kama RN5 Kamanyola Katogota haiko njo kwenye kuko kunawindiwa na adui tu, hapana.
Mais tujue kwamba adui alianza winda nchi ya Kongo tangu miaka mingi sana, avant même mwezi wa pili yenye watu wote wanajua kama njo tulianza vita. Watu wa mingi wanawaza kama tulianza vita mwezi wa pili, mais tulianza vita na adui tangu miaka ya mbele zaidi ya mwezi wa pili. Na adui tujue kwamba alijiandaa miaka mingi na akajiconcentrer bien avant même que tulikuwa tungali tunaitwa Wamai Mai, hatukuwa tunawaza kama takuya ungana mkono na hao wenye tunaona wanakuja leo. Mais ukienda kila mtu anajua kwamba maforce Gumino zilikuwa ziko, force Twirwaneho zilikuwa ziko na zingine zenye kila mtu anajua. Ilikuwa ni politique montée ya adui depuis mbele na nyuma, tukakia sikia AFC ya Bwana Nangaa na wengine wakakuja wa M23 wenye 2013 14 vilikuwa vishaisha, mais vikalomba tena vilamuke parce que ils ont toujours la vision ya kukamata hii nchi na waipane kwa ba étranger benye bako de mauvais goût, benye habana vision nzuri na wakongomani, mais bako na vision ke wagandamize wananchi wa Kongo. Tellement que nous sommes un pays souverain, tellement que la population tunajua kwamba nchi yetu ni nchi yetu, 2 345 000 km carrés ya nchi yetu haiko ya Rwanda, Burundi, Tanzania, haiko ya Baaméricain, haiko ya Bafrançais wala Babelge. Raison pour laquelle tangu mbele mulisikia wa Mai Mai wako, na hapa mwezi wa pili muliona tulienda tunamobiliser watu tuungane mkono na tukamate mkuki, mupanga, bunduki, ikuwe bunduki ya AK44, ikuwe nini, ikuwe RPD, ikuwe bombe gani, tulijitolea kwenda tunazinyangula ili kwamba nchi yetu isiende. Kwa hiyo kwanza tupigie wazalendo mikono. Nawaza maintenant inquiétude ziko mubatu tangu mwezi wa pili, mbona sasa Kamanyola hawavurugi? Mbona wazalendo sasa, hii ni force yenye tulikuwa tunaona Mungu anaisaidia population, tunaiunga mkono, labda gouvernement et tout consort, mbona Kamanyola hawajabomola miezi 7 8? No, tunaweza kuwa hatujabomola Kamanyola, lakini hajatoa mguu wake hapo Kamanyola wala Katogota, naye aiingize Luvungi, hayaitoa hata. C'est-à-dire qu'il y a une force yenye kuna mcontraindre. Hakungekuwa force, angekuwa luzima luzima mpaka hapa, comme si kama hivi ashakuwa Kinshasa. Lakini parce que pendant hii miezi 2 7 8 tuko wamo, adui hayatoka hata ku 1 mètre kwenye alifikiaka. Kazi vijana na wababa na wadada ambao walijitolea mkizalendo wako wanaifanya vizuri, na mkuwe na confiance kubwa kwa maforce zenu za kizalendo FARDC na wengine tunazo tunawasaidiana nao. Twende mnyanja za juu, mko mnasikia madébordement, adui anapita huku, adui alipita huku, voilà et tout consort, bile vyote kila siku na kila miniti tuko tunavifanyizia kazi, na mpaka leo. Twende mnyanja za juu, mko mnasikia madébordement, adui anapita huku, adui alipita huku, voilà et tout consort, bile vyote kila siku na kila miniti tuko tunavifanyizia kazi, na mpaka leo mulisikia alikamata wapi tena mwa haut plateau, tuseme kwanza ya Uvira na huku kwetu Fizi, wapi? Mais depuis des années alijipréparer en munitions, en armes, en effectif, en politique, parce que iko nguvu na kisiasa. Mpaka hivi na Fizi mumilima yote iko shwari, na huku kote mumilima ya Uvira iko shwari. Hasa tuko mcalcul ya kumkuta mena kwenye iko natokea, na mtuachie ile nafasi na tufanye kazi. Nawaza wamoja hawawezi kuwa na confiance que non, mulisha perdre, mbona masasi hapa na hapa. Non, il est vrai que dans les wazalendo tunaweza kuwa aussi, tunaweza ingiliwa na sisi tuko watu saa mweye. Mtu anaweza toka incontrôlé, anaenda tu anakunywa mbaya pa pa pa. Mais est-ce qu'il faut généraliser que wazalendo wote wanashindwa? Est-ce qu'il faut dire que wazalendo muache tu basi tunachoka? Na kama tunasema tuache, Soro itakuwa aye. Tuulizane, soro itakuwa aye juu ya mtu mwenye alilewa tu Kalimabenge akapiga masasi 2 5, c'est vrai ni makosa yenye alifanya, mais tusaidiane nanie nasie na wa viongozi kimajeshi, tusake tutafute ule mtu mwenye alifanya ile kitu tumpinie, mais hapana kuanza déjà kutucondamner, ile ni erreur. Na tunaomba na tutaomba raia mtusaidie sana kwa ile. Nilisemaka hata kwa radio M23 iko nakamata ba jeune na bababa ba ma 60 70 kwa kinguvu banabeba kuma formation. Wewe unawaza wenzenu Bukavu, Goma wanafurahia. Mais utuambie nani mwenye tulienda kamata fasi yote kwenye wazalendo wana maîtriser. Nani tulikamata kiana kwa kinguvu? Twende kwa mafro. Hakuna. Ni volonté yetu sie na ni furaha tunaifurahia ile kazi. Même si hakuna hata mshahara, hakuna salaire, mais d'abord je suis sûr que kila kiongozi zalendo mwenye anajua venye aliingilia mkizalendo na mwenye anaelewa kazi iko nafanya mkizalendo iko vraiment rassuré que hata baniima hata 100 francs, mais d'abord raia na nchi yangu haienda fasi. Na ile nawaza kama je suis trop jeune, si mnaniona hapa na siku mingi watu wanasikia kwa radio, mais wewe unawaza ni mwili ifo nikuwa pour que nifanye kazi ya kusaidia nchi yangu. Inanilomba miaka ngapi pour que nisaidie nchi yangu? Inanilomba masomo gani? Niko licencié en sciences politiques. Mais niliacha vile vyote nikatia pembeni. Nikasema d'abord c'est mon pays. D'abord ni nchi yangu na raia. Mimi kesho nikimbie Burundi, hapa kutabakia aye. Labda mama, baba, ndugu yangu mwingine alibakia Uvira. Sasa kibakia kesho wanyano wanafika hapa. Unajua watamfanya yeye? C'est un problème. Donc nous devons nous déterminer tous à l'unanimité et les députés provinciaux watusaidie. Et les députés nationaux watusaidie. Et les ministres provinciaux nationaux watusaidie. Baendelee kuréfléchir gisi bata renforcer ma capacité na ma moyen mu bazalendo, mu FARDC na mzingine ma service. Kazi ya kuanza kukifanya ma critique entre nous tuziache kwanza. Critique zikikuwa mingi utazoofisha na mwenye na pambana kule. Hasa ukimdécourager iko nafanya kazi mais anasikia usubuhi kwa radio, bazalendo tunabachoka. Ona Kavimvira mlipiga masasi. No. Jana walisema walipiga masasi Kavimvira. Dali meja tulienda fanya makazi kule tulimaliza ikaishia pale. Kama ni entre wazalendo bila tutamaliza entre nous. Kama ni entre FARDC na wazalendo tutakutana na viongozi watakutanana. Mais acha kufanya mapanique ma réseaux sociaux. Parce que adui naye iko na multiplier ma stratégie kwa kuendelea kutudiviser, kwa kuendelea kutuletea ile macritique. Wazalendo muwachoke tuko so na wanaweza kuwa basha kuwa na watu hapa en collaboration. Sasa wale watu wako wanaona message ya mtu fulani mnajua alishaanza critiquer FARDC, ana critique wazalendo, unawaza iko na raison. Non, il n'a pas raison. Anayua wenye iko hapo. Mes chers population, chers confrères, consoeurs, tupende nchi yetu.
Kwa upande wake General Landa Bango aliyewakilisha wazalendo hapo mjini Uvira alipata nafasi ya kuzungumza kuwa wazalendo ni lazima washirikiane kwa pamoja ili kuhakikisha malengo yao yanafika mwisho. Tunakuomba uweze kusikiliza kile ambacho walichokizungumza kwenye televisheni yako Muteba TV.
Hata maandiko inakataa, Biblia inakataa. Wale ambao wenye wako nasoma Biblia, Biblia inakataa. Yeyote atakamata tu senti kidogo ya jirani wa jirani, huyo mtu atalaaniwa. Nitawaambia tu wazalendo ambao wenye wako nasoma Biblia, Biblia inakataa. Yeyote atakamata tu senti kidogo ya jirani wa jirani, huyo mtu atalaaniwa. Nitawaambia tu wazalendo tuko. Walishazungumuza maneno ningezungumuza hapa, haiko kusema kushika silaha ndio uzalendo. Niko na maneno mbili, neno ambalo limezungumuza kiongozi hapa wa masociété civile Alisema ya kwamba pale kwenye wako wale wa généraux ingelikuwa heri kukuwa mna cotiser ili kuwapa nguvu. Ile neno wakiifanya hata na sisi tutakuwa na nguvu. Hiyo tu. Yeyote iko hapa anajua kuko général mwenye iko mu quartier yake, mu avenue yako, ukimfanyizia vile uko nampatia nguvu. Na ingine ya kuongeza pale, na sisi si munaona nikishota hivi, hii kidole moja inaenda kule na ingine inaniambia nana we na weye, hii nakwambia hivi, na weye utumike kazi, uwe anere wa mwingine wako. Msituachie sie wenyewe tu wazalendo. Wewe peke ndio unaanza piga masimu, mtaingia hivi, mtafanya hivi. Banani sasa ndio mnaanza sikia juu panatangaza kwa marezo sasa fulani walishakuwa hivi. Na wewe mimi napenda kusema wazi, sie wote Uvira tugeuke, Fizi, Mwenga tugeuke. Tukigeuka nchi itatengamana. Kuko wenye wako hapa tuko nabo tu hivi, lakini ma message ukiangalia gisi wiko naandika ma message saa mingi ziko faux. Bakukamate sasa wakupiga fimbo kanzele, ye ule général wa kanzele ule papa, ukimuona ukimbie. Acha wakuchararinge, acha wakulande, sababu uko naenda umbenyabiko batakuvunja. Machozi ya raia, mfanye kazi, muko machozi ya raia, mfanye kazi. Tusikuwe tunaikala tu mu mabiro, no, tutumike kazi, tutatengeneza nchi yetu. Tusikuwe tunabakilia kwa maréseaux sociaux, no. Tazungumza upande wa wazalendo nao. Upande wa wazalendo hapa naona kuko maservice fulani fulani na kuko wa viongozi wa komanda batayo wa colonel. Mimi na wasi Kobola, tunatoka Makobola, mamitumbu zinatubeba mpaka hapa. Tungali na kapua FARDC ingali inatupatia masasi. Tulikuwa tukigombana na risasi hiyo moja. Kwa nini tunapata box moja tusigombane nayo? Wakati moya kama mko najiuliza, ijapokuwa na nyinyi mnaanza tusema ni ukweli, mlikuwa mkisikia tuko nagombana na box moja au mwa general watano, mara hiyo tunapata mabox 50. Kwa nini tusigombane? Mpaka mjiulize pale, mpaka mjiulize pale. Na wasi hapa nimeona hapa kuko bavie bavie, msikale mutachinjiwa. Tutembelee na sie wa general, mwanze tuambia unalala juu ya nini? Unalala juu ya nini? Unalala juu ya nini? Tusibakilie maréseaux sociaux. Tukutane nafasi fulani tufanye hivi. No, mimi niliona hiyo bali musisaulike, bali tuambiaka tutavuka, tutakunywa mai na kanya. Njoo hii siku moja tutatafutana hapa, siku moja tutatafutana bila kukaa hapa.